Kutoka kwa tajiri huyu ni founder wa Facebook, lakini pia ni miliki wa ile Meta. Nikisema Meta kwa maana ya Instagram, WhatsApp pamoja na hizo Facebook na nini. So Mark Zuckerberg, yes bwana Mark Zuckerberg, nakumbuka kama una kumbukumbu nzuri sana na ni mfuatiliaji mzuri wa Spotlight, utakuwa unakumbuka nilikuletea story ya Mark Zuckerberg kutengeneza sanamu la mke wake kwenye ile birthday yake. Mke wake ana asili ya Japani, alimtengenezea sanamu kubwa pale nje ya nyumba yao kwa sababu alisema hamna zawadi ambayo inaweza ikamshangaza mke wake, kwa sababu alishampa zawadi zote. Huyo bidada Priscilla alishapewa zawadi, kila aina ya zawadi. Wakati wewe na mpenzi wako mnaanza kujiuliza, baby hujaninunulia simu, sijui baby nini, mwenzako haoni zawadi gani ambayo anaweza akampa mpenzi wake na ikamtosheleza. So kitu ambacho aliamua kukifanya kwenye birthday yake ni kumtengenezea tu lile sanamu pale nje ya nyumba yao. Kwa hiyo ukiingia nyumbani kwa Mark Zuckerberg lazima kwanza nje unakutana na Priscilla, alafu ndo unaendelea na shughuli nyingine. Sasa ile ilikuwa ni birthday, lakini this time around Mark Zuckerberg kitu ambacho tena amekifanya ni ameingia studio bwana. Juzi tuliona tu kuna video, picha ikimuonesha yeye na T-Pain wakiwa studio na nini, Mark Zuckerberg amevaa zile headphone. Kuna kitu ambacho kilikuwa labda kinaendelea, lakini bwana ni kweli kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni Mark Zuckerberg kuingia studio kuimba ngoma na T-Pain kwa ajili ya mke wake. Imagine kwenye anniversary. Wewe jamani. Ameshapewa zawadi zote. Kwa hiyo kitu kilichofuata sasa hivi kwenye anniversary yao, ameamua kumuimbia nyimbo ambayo alimsurprise mke wake. Alifika nyumbani akamwambia nimeandaa something special for you, na akamwambia play hiyo audio, na baada ya kuiplay akamsikia mume wake anaimba kwa ajili yake. Jamani, what that is love. And Mark Zuckerberg na mke wake walikutana mwaka 2003 wakati wako college kule na nini. Kwa hiyo kwenye kusoma soma wakapendana, baada ya kupendana wakaingia kwenye mahusiano ya kiboyfriend na kigirlfriend, lakini 2012 walifunga ndoa yao. Kwa hiyo ndoa yao sasa hivi ina kama miaka hata 10 na kitu, yani 10 na kitu hapo katikati. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo watu bado wanaendelea kuweka upenzi. Though comments zimekuwa ni nyingi, ni kwa sababu ya hela, mwanamke hata akichitiwa hawezi kulia. Hivi ni hela ama ni kweli tu hawa watu wanapendana? Washo comment, ni kweli kuna mapenzi ama ni pesa ndio inawafanya Mark Zuckerberg na mke wake mpaka bado bondi iko vile vile kama wameonana jana? Tutafuteni hela jamani.
Yeah, is that the most romantic thing I've ever done or what?
It's so romantic.